Nchini Tanzania, mjadala wa uendeshaji wa kesi ya mashtaka yanayohusiana na ugaidi inayomkabili kiongozi wa chama cha upinzani CHADEMA Freeman Mbowe umekuwa ukiendelea huku chama hicho kikisema hakijavunjika moyo na bado kinaendelea na mikakati ya kumnasua kiongozi wao huyo. Nimezungumza na katibu mkuu wa CHADEMA John Mnyika kutaka kufahamu chama hicho kina mkakati gani ambao utasaidia kumtoa kiongozi wao gerezani.
Sisi tumekuwa na mikakati kadhaa ya kuhakikisha kwamba mwenyekiti Mbowe anatoka. Moja, kwa sababu amefunguliwa kesi mahakamani, tumekuwa na mkakati wa mawakili wetu kuweza kusimamia haki mahakamani na kuonyesha namna ambavyo kesi hii ni ya kubumba, ina ushahidi ambao tumeuita ushahidi wa michongo, ushahidi wa uongo, na mkakati huo umefanikiwa kwa kiwango kikubwa. Umma wa Watanzania na hata dunia inajua kwamba haya mashtaka ni ya kubambikiwa. Kwa hiyo mkakati wa pili ni kuendelea kuwasisitiza wenye mamlaka. Mashtaka haya yamefunguliwa na jamhuri, hayajafunguliwa na mahakama. Na nirudie kupitia chombo chenu kutoa rai kwa mwendesha mashtaka kuweza kuifuta kesi hii bila masharti yoyote. Mkakati wa tatu ni mara zote tumepaza sauti kwa mamlaka kwamba kesi hii imeshaingiliwa na mamlaka za juu. Hii kesi haina msingi, iondolewe mahakamani bila masharti yoyote.
Sasa vipi iwapo mahakama itaamua vinginevyo?
Tusubiri mahakama iamue, ndio tutaeleza. Tusivuke mto kabla hatujafikia maji. Kwa hiyo hiyo tutaamua katika hatua baadaye.
Wakati mwingine mwenendo wa kesi nchini Tanzania huchukua muda mrefu. Je, ikiwa na kesi ya Mbowe nayo itafuata mkondo huo wa kusikilizwa kwa muda mrefu, mnatarajia labda kuzungumza nje ya mahakama?
Tunaamini haki iliyochelewesha ni haki inayoporwa. Mimi binafsi nimekuwa nikizungumza mara kadhaa, na iwapo hii kesi ikiendelea kuchelewa, tutazungumza tena nje ya mahakama, kuitaka mahakama itende haki na itende haki kwa haraka na haki ionekane ikitendeka.
Hamuoni kuwa kesi dhidi ya Mbowe pengine inazorotesha shughuli zenu za kisiasa kutokana na kutokuwa na kiongozi mkuu katika harakati zenu za kisiasa?
Imehamisha mapambano kutoka mapambano kwa njia tulizokuwa tunaenda nazo awali. Sasa tuna mapambano mahakamani ya kuonyesha uozo wa mahakama na haja ya katiba mpya itakayoleta uhuru wa mahakama, lakini mapambano nje ya mahakama vile vile yanayoendelea. Ninavyozungumza na wewe, Bavicha wamemaliza kongamano kubwa sana walilofanya mkoa wa Kagera la kudai katiba mpya, na sasa wanakwenda mkoa mwingine. Kwa mapambano yanaendelea, wanawake wataendelea mapambano ya tume huru, wazee wataendelea mapambano ya kudai haki, mapambano ya Mbowe kuwa huru yataendelea mahakamani, na chama kitaendelea na mapambano ya kuwaasa wanachama na wapenzi wajiunge kwenye mtandao wetu wa CHADEMA Digital ili tuendeleze mapambano vile vile kidijitali, na watunge mkono vile vile kwenye kampeni inayoendelea mitandaoni ya kuchangia mawakili wa Mbowe.
CHADEMA mmekuwa mkiendeleza juhudi za kuhakikisha Mbowe anatoka gerezani. Hamuoni sasa pengine labda kuna haja ya kuanzisha ushirikiano na vyama vingine vya kisiasa ili kupaza sauti Mbowe aweze kutoka?
Sisi milango yetu iko wazi kushirikiana sio tu na vyama vya siasa. Mtu yoyote anayetaka Mbowe kuwa huru tuko tayari kushirikiana naye, ili mradi tu tusiwekewe masharti, kwa sababu mwenyekiti Mbowe hana hatia yoyote, aachiliwe huru, mashtaka yafutwe bila masharti yoyote.
Ni katibu mkuu wa CHADEMA John Mnyika kama nilivyozungumza naye akielezea mikakati iliyojiwekea chama hicho katika kumnasua kiongozi wake Freeman Mbowe kutoka gerezani.
Mimi Freeman amenilea. Ninavyomuona yuko jela, simuoni kiongozi wa CHADEMA yuko jela. I see my brother yuko jela. Na I took efforts myself kuhakikisha anatoka jela as a brother. No, sio mwenyekiti wa CHADEMA. Na everything I did, everything in a consent ya Freeman. Nimekwenda jela kuzungumza naye kumwambia this is what I'm going to do. Na akasema mdogo wangu, do it. Wale wakuja kucomment wengine, wao wanamuona mwenyekiti wao yuko jela. Mimi I see my brother is in jail. That's the difference. These are two different approaches to a problem. I feel sad seeing him every day analetwa mahakamani na kurudi every day. I feel sad. And kama mme notice toka mamigogoro yale yametokea, I've kept up myself away from commenting on that. And it's very sad. Really sad. So I think wahariri mnaweza mkawauliza wenzetu what Strategy they have to get him out. Mimi naamini kwamba what we did in Dodoma isingeleta kelele zilizopigwa leo, tungekuwa na Freeman nje. I believe that.